Nasema ule sio waraka wa Katoliki, ule ni waraka wa maaskofu kwa Watanganyika wote wenye mapenzi mema, sio waraka wa Wakatoliki, kwa sababu mambo yanayozungumzwa mle ndani sio mambo ya Katoliki, ni mambo yenye faida kwa wapagani, ya mambo kwenye faida ya wasiokuwa na dini, wajadi, Waislamu, dini zingine, Walutheri, Baptisti, Sabato, wote wamekuwa accommodated kwenye lile andiko la wale maaskofu, na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo niwaambie Watanzania kwamba lile ni andiko ni waraka wa maaskofu kwa Watanganyika wote, ningeweza kusema hivyo, wenye mapenzi mema. Kwa hiyo yale ni moja ya maandamano na ndio njia za kistaarabu za kufikisha ujumbe, kwa sababu unaweza ukafika hapo baadaye unasema hands down, na boycott, kugoma, kufanya nini, bila kumvamia mtu, bila kuharibu mali ya mtu. Ni njia za kistaarabu za kufikisha ujumbe kwamba sasa maonevu haya yanatosha. Na tayari maandamano yameanza, hatujakaa kimya. Tuliwaambia kwamba maandamano ni haki ya kikatiba na maandamano sio uhalifu, ili mradi umefuata utaratibu kwa kuwajulisha polisi kama sheria inavyotaka. Kwa hiyo kama tulivyosema juzi kwamba tulishauriana kwamba ziwe siku 21 kwa sababu ya kuweka agenda zetu vizuri, kwa sababu maana ya maandamano ni demonstration, yani ni namna ambavyo watu wanaeleza hisia zao kupitia njia ya maandamano. Maandamano sio watu kurukaruka tu na kufanya vurugu, ni watu kuweza kujieleza. Kwa hiyo ili uweze kujieleza lazima uziweke agenda zako vizuri, ili yule unayemfikishia ujumbe kupitia nguvu ya umma au kupitia sauti ya umma aweze kuelewa nini unachokitaka na nini unachohitaji kifanyike. Kwa sababu sisi maandamano yetu tunataka yawe maandamano very strategic, lakini maandamano ambayo yanafikisha ujumbe maridhawa kwa namna ambayo inaeleweka kwa mwandamanaji, lakini vile vile kwa yule anayetakiwa kuupokea ujumbe, kwa sababu nia yetu tunafanya haya mambo kwa maslahi ya Tanganyika, kwa sababu tunafikiri kuna mahali Tanganyika imekanyagwa kidole, ina haki ya kupiga kelele ili yule aliyetukanyaga kidole chetu anyanyue mguu wetu kutupunguzia mguu wake kutupunguzia maumivu. Kwa hiyo ni mchakato ambao unahitaji maandalizi, na wiki yote nzima tuliipoteza tukiwa karibu siku 9-10 tuliipoteza tukiwa chini ya mikono ya polisi. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kujiandaa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.